Lakini katika hilo wazazi tunasimama wapi kwenye kuwaelekeza vijana matumizi sahihi ya maendeleo hayo, au tunawaacha wakue wenyewe, waingie wanakotaka, watizame wanachotaka, watumie mitandao hiyo wanavyotaka na wanatumia wanavyotaka? Maadili kwenye matumizi ya vyombo hivi yanamong'onyoka, hakuna. Sisi kina mama, wazazi na kina baba tunaosaidiana ulezi, tunasimama wapi kwenye kuwaongoza vijana wetu? Nilikuwa niseme mambo hayo matano kwamba sisi serikali pamoja na taasisi mbalimbali za wanawake za kidini na zisizo za kidini tushirikiane kuyafanyia kazi ili tuwe na jamii ambayo itaiendeleza nchi yetu, itazishika dini zetu na kuziendeleza na kufanya Tanzania pawe mahali salama kwa wananchi kuishi vyema, lakini nchi ambayo itakuwa na jina duniani kwa maadili mema ya vijana wetu. Sasa katika kufanya haya na mengineyo, jumuiya yenu imeweza kusaidia sana kufanya utafiti wenye mrengo wa kijinsia utawafanya mtambulike katika jamii kwa mchango wenu mkubwa katika maendeleo ya taifa, nami nawatia moyo, endeleeni na hilo. Kwa upande wetu serikali tupo tayari kuendelea kutoa ushirikiano mwafaka kwa WAWATA na mashirika yote kama nilivyosema, kama ambavyo ninyi mmejitahidi kufanya katika kipindi cha miaka 50. Serikali haitakuwa tayari kuona mnarudi nyuma baada ya mafanikio mlioyapata. Hiyo inamaanisha kwamba kwa kuzingatia mahitaji ya sasa katika historia ya nchi yetu, WAWATA mnaweza kutoa ushirikiano unaoongeza thamani katika uongozi, uchumi na ustawi wa nchi na kwa hadhi na utu wa mwanadamu. Serikali ingependa WAWATA itumie karama zake kama wanawake na wazazi katika kusaidia masuala ya kifamilia, ulinzi wa mtoto, malezi kamilifu na himilivu ya vijana, kuangalia suala la kuondosha, kupunguza kama sio kuondosha kabisa unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na kwa wanaume. Kilio kikubwa, wanawake ndio tunalia sana kunyanyaswa, lakini maeneo mengine wanawake nasi ni wanyanyasaji wa wanaume. Kwa hiyo hayo yote tukayaangalie na tuyaondoshe. Ni rahisi zaidi kwa wanawake kuondosha unyanyasaji kwa wanaume, lakini sasa kuwafanya wanaume wasitunyanyaswe nao ni swala kubwa, lakini tuendelea kushirikiana na mababa askofu, tuendelee kuwafundisha wanaume kutonyanyasa wanawake. Ndugu zangu, katika risala ya mwenyekiti wa WAWATA kuna mambo mawili ambayo ameyasema